Katika kipindi cha mwezi mmoja, Rais wa Marekani Donald Trump ameendelea kufanya mageuzi kwa kasi ya hali ya juu. Hapa nataka niangazie mambo makubwa saba aliyoyafanya Donald Trump katika kipindi cha mwezi wake mmoja tu madarakani. Kuanzia mustakabali wa Gaza, kupunguza shughuli za USAID hadi marufuku kwa waliobadili jinsia michezoni, baadhi ya mambo aliyofanya Donald Trump chini ya mwezi mmoja ni kama haya. Moja, pendekezo la Marekani kuichukua Gaza lilizua mjadala baada ya kutaka wakazi wa Gaza wahamishe mataifa mengine ili Marekani ijenge upya Gaza. Pili, kusimamisha shughuli za USAID. Alikosoa vikali shirika la misaada la Marekani la USAID akiwataja viongozi wake wa juu kama watu wasiojielewa. Tatu, ameiwekea vikwazo ICC. Hatua hiyo iliwekea vikwazo vya kifedha na visa kwa watu binafsi na familia zao wanaosaidia katika uchunguzi wa ICC wa raia au washirika wa Marekani. Nne, kutoza ushuru bidhaa kutoka nje ya nchi. Trump tayari ameweka ushuru wa asilimia 10 kwa bidhaa zote kutoka China, zaidi ya ushuru ambao tayari ulishawekwa. Tano, kuondoa Marekani katika shirikisho la WHO. Alitia saini amri ya kuanza mchakato wa kuondoa Marekani katika shirikisho la afya duniani World Health Organization ama WHO ukipenda. Sita, kusitisha uraia wa kuzaliwa na kubadilisha jina la Ghuba ya Mexico. Alisema kwamba agizo hilo ni kuepuka gharama zinazoletwa na wahamiaji wasio rasmi. Saba na mwisho ni kwamba ameamua kuwa mpatanishi kati ya Urusi na Ukraine. Trump sasa hivi ametaka rais wa Urusi Putin aje meza ya mazungumzo ya maridhiano ili kuweza kuleta uwiano baina ya nchi hizi mbili, ikiwa na maana ya Urusi na Ukraine. Stick around. Hii ni Rama K Online.